Uzuri mifumo ya serikali ni endelevu. Kwa suala kwamba wametambuliwa, sio kama walikuwa hawatambuliwi. Walitambuliwa na walipata usaidizi wote unaostahili. Isipokuwa kwa sababu imeanzishwa wizara mpya yenye mambo mahasusi, ndio maana wakaletwa hapa. Kwa hiyo pale ambapo tumepakuta pameanza, kazi yetu sisi ni kupaimarisha. Na mafanikio ambayo tayari yapo, sisi kazi yetu kuyaimarisha. Lakini zile changamoto zilizopo ndio tunazifanyia kazi kwa pamoja. Wanadamu wote wameumbwa na akili timamu na utashi. Sasa sisi tunatamani zile akili timamu zifanye kazi. Nini unatamani? Na kuna watu wana akili nyingi tu za kuzaliwa, hata darasa moja hajasoma. Kwa hiyo sisi tunataka zile akili za kila mmoja sasa tuziunganishe ili tupate kitu kizuri. Kwa hiyo kitambulisho ni jambo jema, kwa sababu hata sisi maofisini makazi tuna vitambulisho. Kwa hiyo kitambulisho kinakutambua wewe uko wapi na ni nani na unafanya nini. Kwa hiyo lile tutaliboresha. Taarifa nilio nayo vitambulisho mpaka sasa ni 1,600,000. Lakini taarifa nilionayo tuna wamachinga 3,700,000. Sasa tunataka hawa waliobaki 2,100,000 hawa tunawapaje vitambulisho? Ndio maana tunatembea na wenzetu ofisi ya Rais TAMISEMI ili watuambie michakato ilikuwaje na tunaendaje na tunaikimbiza, badala ya kuwa tuna mchakato mrefu ambao hauna matunda. Kubwa zaidi watambue kwamba kundi hili Mheshimiwa Rais analithamini na sisi aliotukabidhi dhamana kwa niaba yake tunawathamini, na kwa pamoja basi hakutakuwa na migogoro yote na usi wa machinga, zaidi ya kufanya kazi pamoja katika ustawi mzima wa nchi yetu.